Yo, mambo vipi? Karibu ndani ya Tom the Journalist YouTube channel. Na manzee, leo sijakuja na uzuri. You can't imagine the one Baba Talisha mwenye tunamjua. Jana tarehe 26 mwezi wa 4 mwaka 2024, sorry, anasherekea ama anafurahi amesapasa ama amefika milioni 1 ya wafuasi ama 1 million followers pale TikTok. Then today date 27 April 2024 anaamka akaunti yake imeenda. Wakenya wameshtuka majority, but wengine wanajua ni kwa nini iko hivyo. Anyways, duru za kuaminika ni kwamba watu waliripoti akaunti ya Baba Talisha. And so in case you don't know, wakati wa matanga ya Chira, Baba Talisha alikuwa mstari wa mbele kufanya mchango. So hiyo kitu haikufurahisha watu wengi, na tangu hiyo siku hajakuwa na amani, hajakuwa na amani. So I think vile inasemekana ni kwamba maadui waliungana, kamati ya roho chafu wakaamua kuripoti akaunti yake. Usiku wa kuamkia leo akaunti yake ikaenda. So ameshangaa sana, though nimeona amecreate akaunti ingine, but hii kitu imeendelea sana. Many celebs wamepoteza akaunti zao. Juzi niliona Gabriel huyu mwenye anactingi na nani? Mwenye anactingi na Kabugi, ye pia alipoteza akaunti yake, though ye mambo yake hatuwezi jua ni kwa nini, labda aliweka content mbaya. But Baba Talisha hatuwezi sema aliweka content mbaya, yeye huweka tu content fiti, hainanga ni ubaya, but sasa unajua anafukuzwa pia na wanadada wengi, halafu tena hiyo issue ya mchango alichanga 8 million, yani kupitia kwake watu walichanga 8 million ikaweza kusimamia matanga na hata pia familia ya shosho ya Chira. Na tangu ile wakati ya matanga uvumi ilianza tu ya kwamba walitumia pesa kidogo sana kwa matanga, manake by the way hata hiyo 8 million haikuwa ya matanga, ilikuwa tu ya kushughulikia shosho akae vizuri, ajengewe nyumba na mambo ikuwe sawa. But sasa what happened is that kuna msee anaitwa King Roso. King Roso ndiye alitoa hizo hela, alitoa 800K akasema hizo zisimamie matanga. But kulingana na budget walitumia hizo 800K na pia wakavuka boda wakaingia kwa hizo za 1 million, 8 million wakazipunguza kidogo zikabaki 7 point something million. Sasa hizo pesa watu wanaamini Baba Talisha yuko nazo na wanataka awe accountable. So kumekuanga na hizo yani kumekuanga na hizo collisions kwa mtandao ama vita ya kwamba aproduce receipts ya vile kila kitu ilifanywa. Yes, alijitahidi akazitoa, but tangu hiyo siku, tangu hata atoe hizo receipts zote, bado hana amani. So account yake sahii imeenda. So manzee, itakuwaje? Itakuwaje manzee? Kusaidia mtu ni mbaya? Manake alijitolea kusaidia Chira, but now inamhaunt. Ama ni vile hajajitahidi kuweka mambo wazi vile ilikuwa, maybe imekuwa weakness. I think that is it. Ama angekuwa na mtu mwingine apart from yeye, kukuwe na mtu mwingine wenye wanasimamia hizo pesa, cause si tunajua tu ni yeye ndiye anasimamia, na sasa inafaa aambie watu everything in detail. Juu sasa ni yeye peke yake. Angesema alikuwa na mtu fulani na fulani, maybe hao watu wangesema hapana, Baba Talisha anafanya hivi, hapana. But pesa ziko kwa mikono yake, watu wanaamini hivyo. Though alisema zimeenda kwa akaunti ya shosho.
Nilipitia udaku mahali fulani nikasikia inasemekana ati mjukuu wake alijitokeza akasema ati anateswa. Nimesoma mahali tu, sijui kama ni verified, but ni uvumi, ni gossip. Ni gossip tu ati anateswa na hiyo nyumba yenye nafaa nunuliwe, shosha hajanunuliwa. Inasemekana wana renovate hiyo nyumba yake. Aha. Unasikia? Ati wana renovate alafu baadaye waposti ati wamenunua nyumba. Hiyo nayo ingiani kidogo. Huyo ni kama anatafuta clout. I don't know. Huyo ni kama anatafuta clout cause watu wanajua hiyo boma, so inakuwaje wana renovate alafu baadaye wapost ati ikae ni nyumba mpya. Anyway, hiyo ni uvumi tu, tutangoja tuone ukweli. Ukweli utakuja kujidhihirisha. Na Kenyans wame react on this. Nilipitia kwa post ya Nairobi Gossip baada ya kupost ati Baba Talisha amepoteza account, na hizo ndo comments zao pale. Nitakuwa nazipitia one by one pia nyinyi mkaweze kusikia. So wacha tuende kwa hizo comments tusikie vile Wakenya wanasema kuhusu hii issue ya Baba Talisha. Kumbuka kusubscribe. Hapa ni Tom the Journalist Media, ama ukipenda Tom's Media. Manze, thank you so much for the support. Thanks kwa wale wanani big up manze. Endeleeni kuwa na hiyo roho. Ukiona msewe anafanya kitu manze, na umpongeze, jua unamtouch na pia unampea energy. Mnanipea energy ya kupiga hii kazi. Asante manze. Weka kengele after kusubscribe, halafu yeah, of course utakuwa number one kupata notification ya anything. Nita try my best kuwaletea what is happening na pia hata kujadili about vitu zinafanyika kama hii ya Baba Talisha. What lesson are you learning? That iwapo kuna issue kama hiyo, mi kile nimesoma kwa hiyo lesson ya Baba Talisha ni kwamba iwapo kuna kitu kama mchango na imehappen, you are one of them, unahusisha hiyo, usikuwe peke yako, usikuwe peke yako, manake kitu ikifanyika utaandamwa vibaya sana. However you come out useme hivi ndio hivi, hakuna mtu ana prove, hakuna, hakuna. So at least kuwa na committee, kuwa na committee, kwa hata watu tatu wanne, at least kila mtu aweke signature hapo, kila kitu itakuwa sawa na utakuwa na malawama. Anyways, wacha tukimbie ama to rush into comments za Wakenya kuhusu hii issue ya Baba Talisha kupoteza YouTube account. Kumbuka hizi comments nimetoa pale Nairobi Gossip, so unaweza enda tu pale bado uzipate, so ni verified news, si ndio? Actually guys, rectification kidogo, comments zilikuwa kwa hii post ya Nandwa but not Nairobi Gossip as I had said earlier. But Nandwa alisema breaking news, breaking sad news that just when he was about to celebrate his account mileage for reaching 1 million followers, enemies of progress spent sleepless time to bring him down completely. Baba Talisha's 1 million followers account has been banned. Hivyo ndo Nandwa alipost. So nikapitia comment ya Wakenya hapo. Kuna huyu anaitwa Sherikesta alisema, kuna kitu nilikuwa najiuliza sana, mbona kila step una make utangaze TikTok? Mambo mengine kwa maisha yake ni ya kunyamaza. Maybe you faked that content. Maybe you faked that content for your own benefits, na adui yako pahali anaona uko fiti, unamshinda kimaisha. Tujifunze kuweka mambo mengine iwe within our hearts, not for content, kitaturamba. Nando naye akakuja. So you expect or you expected akifika 1 million followers ahide asionyeshe 1 million, si ndio? Kuna baraka zingine huwezi ficha, kila mtu anaziona tu, like being pregnant, you can't hide that. Mwenye atakuona atajua hii iligulwa. So Nando alimjibu hivyo. So hii ni maoni tu ya Wakenya concerning Baba Talisha account yake ya TikTok kupotea ama kukuwa banned na TikTok. Inamaanisha kwamba hawezi kuiaccess tena, but bado ako na chance ya kuappeal. Let's see, kuna celebs ambao wamepoteza account na bado wakaiaccess.
Una appeal alafu wanapitia wanaona hakuna makosa, then unarudishiwa ama unaregeshewa. Wacha tuone next mwingine alisemaje. Alright, about ile issue nilisema Baba Talisha ako na crushes wengi, yani mademu wengi wanataka kuwe naye. So Wakenya walikuwa wanamupa advice. Kuna huyu Nash, anaitwa Nash, anasema exactly he need to choose someone from nowhere mwenye watu hawajui, bora akuwe ni yeye tu ndio anamjua. Alafu Christine anasema, akajibu akasema hope huwa anasoma wa comments na at least I learn something juu huyu jamaa watu wengi wanaona ni yeye akona ile mchango ya Chira ya mazishi na kuambia watamsumbua aite Mungu. Then Winnie alisema si ajiendeleze na hiyo 7 million atoke TikTok for good. Kumbuka hii ni social media, kila mtu huja na news zake za hapa na pale. Na nikupee breaking news ya kwamba wakati nilikuwa natafuta hizi news, kulikuwa hiyo account ya Isaac Nandwa ilikuwa active. So nilikuwa nimerudi tu ni confirm kitu alafu nikuje niweke hapa, nikapata hiyo account imeenda. So it's like account yake pia imeenda ya hii penye nimetoa hii comments. So hii account yake pia imeenda. So that is what is happening kwa social media manze. Hiyo ndio kitu inafanyika na ni mbaya sana. It's like watu wameripoti account yake.